Hapo nyuma viwanda vilikuwepo vichache katika huu ukanda wa pwani vilivyokuwa vikifanya kazi ya kuchakata mazao ya uvuvi. Kwa bahati mbaya sana viwanda vile vyote viliondoka kwa sababu ya kukosekana kwa malighafi, na ndio maana mkakati wa kwanza wa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli ni kudhibiti zile rasilimali. Tumepambana na uvuvi haramu katika ukanda huu wa pwani, hasa ule uvuvi wa mabomu, na tumefanikiwa kwa zaidi ya asilimia 90. Na ndio maana leo malighafi zinapatikana kwa wingi sana. Na nichukue fursa hii kuwapongeza sana wavuvi wote, hasa hawa ukanda wa pwani walipigana kisawa sawa kabisa kwa kushirikiana na serikali kwa pamoja, BMU na wananchi, viongozi wa serikali, kuhakikisha kuwa uvuvi wa kutumia mabomu walituunga mkono sana. Hata hii leo uvuvi wa kutumia mabomu kwenye ukanda huu wa pwani haupo tena, umekwisha, na hatutarudi nyuma. Tutaendelea kuhakikisha jambo hilo linasonga mbele kwa kutoa elimu pia vile vile. Sasa hii imeleta matokeo mazuri. Matokeo mazuri vipi? Viwanda vimeanza kurejea. Kwa mfano, tuna kiwanda kile cha Abajuko, ni kipya, kiko pale Mkuranga, kina uwezo wa kuchakata tani kadhaa, takriban tani 2,000 zinaweza kuchakatwa pale katika kiwanda kile cha Abajuko, na wale soko lao kubwa ni nje ya nchi yetu, na vile vile hapa ndani wanauza. Tunao Alpha Crust, tunao Bahari Seafoods, wote wapo wanafanya, vimeanza kurejea kwa maana baada ya kuwa uhakika wa malighafi umepatikana. Sasa huu mkakati wetu wa kulinda rasilimali ni endelevu, lakini ni shirikishi kwa sisi serikali kushirikiana na wananchi wao wenyewe ili kukuza uchumi wao. Na la pili, mkakati wa pili, tunakwenda katika ufufuaji wa shirika letu la uvuvi la Tafico. Na tatu ni kuhakikisha kwamba tunafuga samaki. Kwa huko ukanda wa pwani hivi sasa nchi inashuhudia mahitaji makubwa sana ya oda za kutoka nje ya nchi yetu za kitu tunaita seafoods, vyakula hivi vya bahari. Watu wa mataifa ya nje wanataka sana. Sasa mkakati wetu ni kufuga pia vile vile kufuga hawa samaki kwa maana ya kwamba kaa kuwanenepesha na kamba kochi kunenepesha na kukuza, alimradi tuweze kuuza katika soko la nje. Uchina na nchi zingine, Ufilipino, wanahitaji kwa wingi sana hawa kaa. Kwa mfano kaa anauzwa kwa kilo mpaka shilingi 18,000. Sasa kwa mfano kama wananchi katika majangwa yao yale ambayo hawahitaji kumlisha chakula huyo kaa wala hawamhitaji kumlinda kiasi hiko, ni kutengeneza fence, maji yanapokupwa kaa yuko mule ndani na maji yanapojaa kaa yuko mule ndani. Baada ya muda mfupi sana wa mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu, anakuwa ameshakuwa katika size ile ya soko, anavunwa na anapelekwa kwa ajili ya kuchakata katika viwanda au kumhifadhi, aidha kaa hai au waliokwisha kufa, inategemeana na soko linavyotaka. Kwa hivyo uelekeo wetu tunaposema Tanzania ya viwanda, mifugo, kilimo na uvuvi ndio chanzo, ni ukweli kabisa. Na sisi kama serikali tumejipanga vyema sana kuhakikisha kwamba tunakwenda na mstari huu ili kuinua pato la taifa letu. Kwa mfano katika mwaka wa 2018 2019 huu tuliomaliza, tumeuza jumla ya tani milioni 38 za samaki wa chakula, lakini vile vile tumeuza samaki wa mapambo mmoja mmoja takriban pisi 40,000. Hawa wote kwa pamoja wana thamani ya jumla ya pesa bilioni 491, na sisi serikali tumekusanya mrabaha wa takriban bilioni 15.8. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba mambo haya sio madogo, yana uwezo mpana tukishikamana kwa pamoja kuliongezea pato taifa letu na kuinua hali za wananchi wetu. Ukitazama utaona kuwa ukanda wetu wa bahari ni mrefu, takriban kilomita 1424 kuanzia kule Moa Tanga mpaka huku kusini Msimbati. Jambo hili tunalifanya kwa pamoja, serikali kuu, serikali za mikoa, serikali za wilaya mpaka vijiji, tunashirikiana kwa pamoja, kwa sababu hizi bandari bubu ziko nyingi sana, lakini tunaamini kwamba tunaposhirikiana kwa pamoja wote, na sisi Na wenzetu walioko katika mawilaya tunadhibiti vizuri. Bado tunayo kazi kubwa sana kwenye udhibiti wa mapato yatokanayo na shughuli za uvuvi, yatokanayo na shughuli za ufugaji, lakini mwendo wetu ni mzuri. Naamini time after time, kadiri muda unavyokwenda tutafanikiwa. Tutafanikiwa kudhibiti kabisa utoroshaji wa mazao yetu ya uvuvi na mifugo ili kuweza kulinufaisha taifa letu. Imani yangu mimi na wenzangu, kazi hii haiwezi kufanywa na sisi serikali peke yetu. Uzalendo ni kuhakikisha kila mwananchi anashiriki kikamilifu katika udhibiti wa hizi rasilimali zetu zisipotee. Mimi nawapongeza sana wakuu wa wilaya wote, wanafanya kazi kubwa, wakuu wa mikoa wanafanya kazi kubwa kushirikiana nasi katika mawizara. Maana sisi tuko kule wizarani, lakini kazi wanaifanya wao huku kwa kusaidiana na sisi. Kwa hiyo nawapongeza sana wakuu wa wilaya, hata ninyi mlioko hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Ruangwa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Masasi, kwa niaba ya wengine wote kwa kazi hii kubwa sana mnayoifanya, na msirudi nyuma kuhakikisha kuwa tunadhibiti rasilimali za nchi yetu zinufaishe sisi wenyewe wa Tanzania, ili ukuaji wa uchumi wa taifa letu uende sambamba pamoja na kuboresha maisha ya wananchi wetu. Kwanza tunafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunatanzua vikwazo vinavyowapata hawa wafugaji wadogo wadogo, hawa kina mama walioko huko vijijini na kwingineko. Serikali hatua ya kwanza iliyoifanya imetazama tatizo lao kubwa ni nini, na kwa kusema kweli tatizo lao kubwa kwanza ni maradhi ya hao kuku wanaowafuga. Hilo ndio tatizo kubwa namba moja. Mwanamama aliyoko kule kijijini na Ndagala Ruangwa anayefuga kuku, dakika 10 nyingi ikiingia kideri kwa maana ya mdondo, wale kuku wote wanakufa. Sasa sisi serikali tumezalisha chanjo. Zamani tulikuwa tunaagiza kutoka nje ya nchi. Maabara yetu ya veterinari kwa kushirikiana na wataalamu wetu wengine wa mifugo tumeanzisha chanjo yetu wenyewe hapa Tanzania ambayo tunazalisha kwa wingi sana ya ugonjwa huu wa mdondo, na inauzwa kwa bei rahisi sana, shilingi 4,500. Kuku 200 umewaokoa kwa shilingi 4,500, kuku 200 umewaokoa. Sasa hii uzuri wake pia inakaa katika mazingira magumu ya kule vijijini. Dawa zingine zina masharti magumu, unaambiwa kwamba bwana, lazima uwe na jokofu, wewe uwe na hiki uwe na kile. Kwa dawa hii kokote pale kijijini Masasi, kijijini katika wilaya yoyote unaweza ukafuga kuku wako na ukawahudumia kwa dawa hii pasipo kuharibika. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba tumejipanga vizuri. Mpaka sasa tuna chanjo za aina 6 ambazo tunazizalisha sisi kama taifa pale Kibaha. Kiwanda chetu wenyewe sasa kinachosimamiwa na maabara yetu ya veterinari kinaitwa TVI. TVI tuna chanjo 6. Tuna hiyo ya mdondo, tunayo ya chambavu, tunayo ya kuangusha mimba kwa ajili ya ng'ombe. Walikuwa wanaangusha sana mimba, inaitwa brucellosis, huo ugonjwa. Tunazalisha vile vile ya mpya hii sasa hivi tumeianzisha inaitwa CBPP kwa ajili ya homa ya mapafu ya ng'ombe. Kwa hivyo na nyingine inafanya kwa pamoja ya chambavu na kuangusha mimba, na ya 6 ni ugonjwa wa kimeta. Yote hizi 6 tunazalisha sisi wenyewe ndani. Mpaka kufika mwezi wa 12 mwaka huu tutakuwa na jumla ya chanjo 11 tunazozizalisha, ikiwemo tunapambana sana hivi sasa kuhakikisha kwamba kuna ugonjwa maarufu sana unaitwa ndigana, ndigana kali na ndigana baridi. Hii unaua sana ng'ombe wetu wengi. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha na wenyewe tunazalisha ndani ya nchi ili Tanzania ya viwanda iwe ni Tanzania ya viwanda vinavyochakata mazao ya mifugo, uvuvi na kilimo kweli kabisa, ili kukuza pato la taifa letu. Nimeridhika sana. Nilikwenda Simiyu ambayo Nane Nane kitaifa inafanyika kule. Mwamko wa wananchi ni mkubwa sana, na leo nimejaliwa kuja hapa Ngongo Lindi, katika eneo ambalo tuliliasisi kwa ajili ya kufanya kazi hii ya Nane Nane. Kwa kweli nimeridhika kwamba maendeleo hapa ni mazuri sana. Wananchi wa huku kusini kwa maana ya Mtwara, Lindi pia na Ruvuma wanafanya kazi kubwa Na wao katika shughuli hizi za kilimo, mifugo na uvuvi, na kesho kutwa watakuwa kule Nane Nane Arusha, ambako na wao wameshakuwa wakongwe, wanafanya vizuri sana. Kwa hivyo wakulima na wafugaji na wavuvi wote nchini wanafanya kazi kubwa, na ndio maana Mheshimiwa Rais muda wote amekuwa akiwapongeza kwamba wanafanya kazi kwa sababu wao ndio wanaolisha nchi hii na wao ndio wachangiaji wakubwa wa haya mapato tunayoyapata. Tunafanya maendeleo makubwa ya reli, tunafanya maendeleo makubwa ya mabarabara, tunanunua madege, tunafanya miradi ya umeme. Yote haya yanatokana na mapato yanayotokana na wakulima, wafugaji na wavuvi. Kwa hivyo wakulima, wafugaji na wavuvi nchini kote, hongereni sana.